Nakupigia simu sikupati, masuala ya kazi, uko barabarani unakunjwa na mwanamke. Wewe mtoto wa kike unapata ujasiri unamkunja mume wako.
Na wewe hayakuhusu. Nahitaji huyu aniambie jana alilala na nani?
Bwana wewe tena kama mimi ndio ningekuwa kanikunja hivyo sasa hivi ningekuwa siulizi, ningempiga ngumi 21 na mpiga jabu moja tu. Ng'ombe unamkunja mwanaume na wewe mwanaume unakunjwa unakaa kiboyaboya. Ili jamaa kweli khaniju kabisa kabisa la amali unaburuzwa. Yaani mtoto wa kike anakukunja. Mwenyezi Mungu ninusuru mie nsije nikapata mwanamke wa design hiyo nitafungwa. Wallahi nitafungwa. Unikunje Mkojani mie. Yaani ujaribu tu kunitia singi uone. Utaona kitakachomtoa kanga manyoya.
Yes, kutoka studio moja kwa moja leo niko kitaani ndichi kabisa huku, nimekuja kambini kuwatembelea wasanii. Unajua kuna vitu vingi sana vinatokea kambini, so unafaa kuvifahamu. So niko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu unakipata. Mimi naitwa Winnie Mari, niko na wasanii wakubwa sana. Mambo vipi?
Bwana poa poa aisee.
Wao wanakujua kama nani?
Jina la kwenye passport ni Abdalla Nzunda, jina la kutafutia riziki ni Mkojani kama Mkojani aka Darwesh.
Mimi naitwa Zuberi Mohamed. Ya KA ziko nyingi sana, wenyewe wanajua.
Naitwa Athmani Mtinda, maarufu kama Asam, ni mwandishi, mtunzi wa filamu na director wa filamu.
Naitwa Samili Mkombe, jina la kutafutia ugali naitwa Sam Daima, ni kameramani pia editor.
Naitwa Vincent Macha, jina la kutafutia ugali chumvi nyingi, ni msanii.
Okay. So tunaona tumewafuata kambini. Kambini kuna vitu vingi sana huwa vinatokea, na kitu ambacho mna target mpaka mnakaa kambi ni kitu gani?
Ni kushuti kazi zetu za sinema. Kama unavyoona uhitaji wa mashabiki ni mkubwa, kwa hiyo tukaona tujikusanye ili tuweze kufanya kazi kwa uhuru zaidi, kwa sababu kila mtu akitokea nyumbani itakuwa kuna shida, yani mtu anaweza akatoka kwake labda ana tatizo hili ana hili, lakini tukiwa pamoja kama familia hapa tunafanya kazi kwa uhuru zaidi.
Kama kambi huwa mnakaa muda gani, mnakuwa mnatumia mpaka movie na kuisha au inakuwaje?
Kama mwezi hivi, mwezi mmoja.
Movie inakuwa imeisha.
Kuna maandalizi ya kushuti na kuimaisha.
Sasa swali langu liko kwa director. Tunaona movie za nje, tunaona wenzetu wanachukua mpaka miaka miwili mitatu inatoka. Hata juzi kuna movie ya Nyara imetoka, imetumia miaka 3. Sasa huu mwezi unakuwa umejipanga vipi mpaka una make sure kwamba muda wa mwezi unakuwa umekamilisha movie?
Swali lako zuri sana dadangu. Point ya msingi ni kwamba unavyozungumzia mifano ya watu wengine ni point nzuri, lakini labda nikueleze kitu, kila kitu kina bajeti zake. Ukizungumzia, umetoa point hapa movie ya Nyara, wametumia more than 3 years kufanya maandalizi na kumaliza project yao. Kwa ujumla sinema za Kitanzania, nafikiri Nyara ni sinema ya kwanza kuwa na hiyo kitu. Sifanyi promotion isipokuwa lazima tuongee tu kweli. Labda pengine imekuwa hivyo kwa sababu ya uwezo wao wa kiuwekezaji. Hatushindwi sisi kama tukipewa nguvu ya design hiyo tukafanya hata miaka 5 sinema moja. Unasikia? Lakini kwa sisi tuko very sure kwamba katika muda ambao tumesema, kama alivyoongea CEO wangu hapo Bwana Mkojani, kwamba sinema moja kwa wastani wa mwezi mmoja kwa sisi inaenda na inaenda vizuri tu. Kwa sisi inaenda vizuri tu kwa budget ambayo tuko nayo na ubunifu tuliokuwa nao. Tumetazama mazingira tuliokuwa nayo, unatakiwa ufanye kitu kwa mujibu wa hali iliyokuwa nayo. At least uweze kutumia akili nyingi, ubunifu, utulize kichwa, production team ifanye kazi kama familia. Unaona hii crew sio ndogo, ni crew kubwa sana. Tulichokuwa nacho tunakifanyia kazi kadri ya uwezo wetu. Ili mradi mtazamaji, mlaji wa sinema zetu aweze kuridhika kuona kwamba kutoka timu Mkojani anapata kitu kizuri sana. Tunatamani kupata mabajeti mengi makubwa huko, na tuseme tu bado tunatoa ruksa kwa wawekezaji wakubwa. Tunatamani kufanya hivyo vikubwa zaidi ya hivi tunavyofanya.
Okay, Mkojani anafanya movie za vichekesho. Unataka kuniambia movie za vichekesho huwa hazitumii nguvu nyingi au hazitumii muda mwingi katika kuandaa?
Hayo ni makosa ukisema hivyo. Kwa ukweli ni kwamba vichekesho ama comedy zinashutiwa na kamera hizo hizo, zinafanywa kazi na watu ambao ni madirectors, waandishi, watunzi. Labda nikwambie, katika sinema ngumu za kumfanya mtu akae nyumbani, ametoka na stress yake baada ya kazi ngumu, maisha magumu, amekaa na enjoy, anapunguza machungu yake ya maisha yake, alafu anacheka. Unajua sio kitu kidogo kubuni vichekesho. Nikwambie kitu. Jambo lingine, Kama tuko location, tuko chumbani, si tuko wapi, taa zile zile ambazo nashutia watu wote ndo zile zile, kamera zile zile, madirector wale wale, makameramani wale wale, maeditor wale wale. Huwezi kunipa guarantee kwamba sinema ya vichekesho ni ndogo kuliko sinema yoyote. Hapana. Sinema ni sinema tu.
Tunamuona Niva hapa. Niva huwa anafanya movie zake. Sidhani kama kuna movie za vichekesho sana unafanya. Lakini upo kambini hapa. He, we baba unahusika na nini hapa?
Mimi ninahusika kama ulivyosikia, nahusika tu. Yeah.
Kwenye movie mnaoandaa ya vichekesho tunakutegemea kuona na Mkojani.
Sisi tunafanya movie. Kwa movie tunaoifanya sisi tunafanya movie ya tuchekeshe. Ila wanaoangalia sasa wao ndo wanaenda kucheka kulingana na kile sisi ambacho tumekifanya.
Okay, kwa hiyo tumtegemee na Mkojani na Niva kwenye movie moja hiyo.
Yeah. Kama watu walikuwa wanaangalia movie za Niva wanacheka na wanaangalia movie za Mkojani na wanacheka.
Coming.
Sasa wavute picha, ndo tushakutana sisi wawili, itakuwaje kwenye kazi ambayo tumeifanya na tushazifanya zingine tayari, ila kwa sababu sasa hivi soko limekuwa, kwa ndo maana mbona Niva na Mkojani wanafanya movie lakini zinaenda wapi? Lakini zinatoka na watu wakiingia katika YouTube wataziona. So movie ambazo kusema labda tutasema labda tunapeleka sokoni, labda soko fulani, no. Tunafanya tunapeleka kwenye YouTube. Sababu ya kuweka movie kwenye YouTube, kuna mashabiki zetu wengi sana ambao wako nje ya nchi, wao walikuwa wanataka tuwatumie CD. Sasa uwezo ukaichukua CD moja hapo ukaipeleka Malaysia au ukaipeleka China, yani uinunue Kariakoo uipeleke sijui eti Marekani, itakuwa sasa ni utumwa. Sasa dunia sasa hivi tayari ishakuwa na utandawazi mkubwa, teknolojia imekuwa. Kwa hiyo tunafanya tunaweka kwenye YouTube channel yetu sisi wenyewe ya Oso TV. Kwa hiyo mtu akiingia katika Oso TV atakutana na movie zote za Mkojani, atakutana na movie mpya za Niva, Super Mario na Mkojani, atakutana na movie ambazo yeye zitamfundisha kwanza na zitamfurahisha. Yaani katika kufurahi kwako wewe lazima tunakupiga msumari ambao lazima uelimike na lazima ikufundishe.
Okay. Nikirudi kwa Mkojani, hivi ni changamoto gani ambazo ulishawahi kuipata yani katika movie zako hivi unazofanya za vichekesho ukasema hii kazi mimi naacha?
Changamoto hakuna, yani kwa sababu toka tunatia akili, umesema mimi ni msanii, yani hakuna changamoto ambayo ikanikatisha tamaa, isipokuwa kila changamoto ambayo naipata inanikuza. Yani changamoto kwangu natumia kama sehemu ya mafunzo, kunifundisha kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo pia ni mtu ambaye napenda changamoto, kwa sababu kama uko hai hauna changamoto, wewe ni maiti. Ili uweze kuona unaishi, lazima upitie changamoto katika kile unachokifanya. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana, yani nikisema nizielezee hapa tunaweza tukamaliza kipindi kizima kusema changamoto tu, ila zinanijenga.
Okay, tunaona wasanii wengine wanakuwa wanaibua wasanii wadogo. Wewe kwa kweli wewe ni msanii mkubwa sasa hivi. Kuna wasanii wote ambao huwa umewashika mkono?
Kuna vijana ambao tumefanya nao kazi, mimi Tini White, kuna Nagwa, kuna kijana mwingine anaitwa Kirangaso. Sasa hivi kuna kijana mwingine huyu hapa anaitwa Chumvi Nyingi, ndio nipo katika kufanya naye kazi. Kwa hiyo mwaka huu atamuona sana kwenye project zangu. Kwa hiyo kila mwaka waga tunachukua vijana tunawasupport, wakifika sehemu fulani tunawaruhusu nao waweze kujiendeleza kimaisha yao. Na hapa kambini kuna watu zaidi ya 30. Tunaojulikana hapa mbele ya kamera ni wawili tu, ni mimi na Niva. Kwa hiyo naona ni jinsi gani ambavyo tunasupport vijana wenye vipaji, kuwatoa mitaani, kukaa nao hapa, kuweza kuwahudumia kama wazazi ili waweze kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo ni kama kituo fulani hivi cha kusaidia vijana wenye vipaji.
Huwa unaangalia kigezo gani kwa msanii anayekuja? Unajua wasanii wako wengi mtaani, vijana wadogo wanahitaji kuwa kama wewe. Huwa ni vigezo gani ambavyo mtu akija unamwangalia, ah, huyu ananifaa?
Kitu cha kwanza ni sanaa yenyewe. Yaani kabla ya kuangalia kigezo chochote ili niweze kumsupport, lazima awe ni msanii kweli. Cha pili ni nidhamu na vitu vingine ambavyo vyote vinavyohitajika ili msanii aweze kukamilika.
Mambo vipi?
Poa poa.
Huyu ndo kameramani wa Mkojani, si ndio?
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Sam Daima.
Hivi katika movie zako huwa ni changamoto gani ambazo unapitia kufanya kazi na bro?
Kwa mimi changamoto zipo ila kwa sababu nishazizoea. Ushafahamu eh? Tukiwa location labda niseme changamoto kubwa labda kutokwenda na muda. So mnaweza mkasema mna shoot saa 2 asubuhi, saa 1. Lakini kutokana na plika plika za hapa na pale, kuna baadhi ya wasanii wanatokea nyumbani hawataki kukaa kambi. Kwa hiyo tunalazimika kuwasubiri. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo mimi naiona.
Nyingine?
Kwa upande wangu Sidhani kama kuna changamoto zaidi ya hiyo ambayo hiyo ndio inaniumiza sana, yani kwenda na muda kwa baadhi ya wasanii, lakini ambao wanaosapotiwa, yani anazungumzia hasa madada. Akisema anakuja saa 2, anakuja saa 7. Kwa hiyo unalazimika kumsubiri.
Mkojani wakati unamfanyia zile shooting zake, unajua sisi tukiwa sebleni nini tunavunja mbavu. Wewe sasa kama cameraman
Okay. Mkojani ana changamoto nyingi sana. Haswa akikutana ukiwa na mshuti Mkojani, Tin White, hata huyu kijana Chumvi Nyingi amechukuliwa wakati ule, lakini pia akiwa katika hii industry sasa hivi, yani huwa anacheka, lakini siwezi kuonyesha kwa sababu mimi ni kameramani. Ushafahamu? Kwa sababu ukicheka kameramani msanii pia anacheka. Na hata pia nao wenyewe wanacheka. Kwa sababu wanaweza kaongea kitu ambacho hawakutegemea. Yaani mtu una director anatoa action, unakuta mtu anatoa kitu ambacho yeye hakutegemea kama atakitoa. Kwa hiyo wewe kwanza anza kucheka, baadaye wewe unafuata. Kwa sababu kameramani sifa ya kwanza amepewa nguvu ya uvumilivu, haswa kwenye kutozungumza watu kwa location, kucheka. Hata kama mtu anacheka vile lazima ufanye ujizuie. Lakini kwa Mkojani huwa anachekaga sana.
huwa unatumia muda gani kushoot labda scene moja?
Almost tunatumia kama sio masaa 3 4
Ni moja tu kwa ajili ya kucheka hiyo.
ili ya kucheka. Yani so kucheka unapo tunapenda. Kuna vitu vinakuja, unaweza ukashangaa kwamba ametoa jambo ambalo jipya hata mwenyewe anacheka. Kwanza wenyewe wanaanza kucheka. Baadaye ukishacheka wao, tukianza kushuti kurudia ile sasa, kwa nini kacheka? Sasa mimi kama cameraman nakaa, kumbe kamaanisha hiki. Kwa hiyo mimi ndo nacheka. Kwa hiyo wao wote wanakugeukia wewe. Bwana mbona unacheka? Lakini hao pia wanacheka. Kwa hiyo basi wewe ndo unaonekana wewe mpumbavu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba changamoto ni kubwa. Hasa changamoto hiyo pia nayo ni kubwa sana.
Pia tuko na Chumvi Nyingi, huyu ni msanii mpya kabisa kutoka kwenye timu ya Mkojani. Mambo vipi?
Asafi tu.
Wewe vipi, changamoto gani ambazo huwa unazipitia?
Kwenye nini sasa? Kwa sababu changamoto mimi ni nyingi tu za maisha yangu.
Sio za maisha sasa. Yaani katika kuigiza, kitu gani ambacho unakuwa unakipitia moment ile?
Changamoto tunazozipitia niseme tu kimaisha. Unajua maisha bado hayajakaa sawa. Unajua kuna wakati mwingine unapojaribu kuambiwa njoo fanya kitu fulani, alafu ukiangalia kuna majukumu mengine unatakiwa uyafanye kwa wakati ule. Umeona bwana, unabidi usikubali kuacha kitu kimoja katika viwili hivi. Kwa hiyo mimi ndo na changamoto kubwa sana kwangu. Kuna wakati mwingine unakuta nyumbani kuna nihitaji, kazi inanihitaji. Umeelewa vizuri, lakini nakuwa naamua kuchagua moja sasa. Nasema sasa hivi niko nyumbani, sasa hivi niko kwenye kazi. Hiyo ndio changamoto kubwa kwenye maisha yangu.
Lakini si unajua ukiwa msanii unajitoa kwa sababu ushaamua kwenda kule. Sasa nyumbani ni nyumbani, kazini ni kazini. Sasa hivi vitu si unatakiwa uvibalance wewe mwenyewe. Kwa nini inakuwa changamoto?
Kwa nini inakuwa changamoto? Kwa sababu bado sijafikia. Unajua kuna wakati unatamani ufike sehemu ambayo wewe unahitaji. Umeelewa? Ili hata familia nao wajue kwamba huku ulipokuwepo kuna kitu kinapatikana. Usijui unanielewa vizuri maana yangu. Lakini ikirudi kwenye changamoto ya kazi huko sasa nikiwepo huku kwenye kazi zangu, changamoto zinakuwa ni nyingi kwa sababu mimi mtoto wa Uswahilini. Unajua? Mtoto wa Uswahilini unajua tulivyoumbwa umbwa, kila mmoja na matatizo yake. Kuna wakati mwingine uongozi hawataki kile ambacho wewe unakifanya. Si umeelewa? Kwa hiyo kubadilika kutoka kwenye hatua moja kwenye hatua nyingine ambayo watu wanataka, kwa sababu ukishakuwa mmekaa crew kama hivi watu 30, si umeelewa? I mean kwamba mimi mtaani navuta sigara, lakini huku uongozi wangu ananiambia usivute sigara. Kwa hiyo inafika kipindi sasa kuacha ile sigara inataka imani sana. Lakini kwa sababu napenda hiki kitu ninachokifanya lazima niwasikilize viongozi wangu na naacha ile sigara. Kwa hiyo hizi changamoto mpaka niizoee hii hali kwangu inanigia mtihani sana. Soko la comedy mimi nimejipanga vizuri na watu ambao wanafuatilia sinema zangu wanajua kabisa huyu bwana mkubwa yani haelewi akiwa katika kamera. Umeelewa vizuri? Na nashukuru Mwenyezi Mungu tu brother anashikilia kazi yangu na anajua mimi uwezo wangu, umeelewa? Na kidogo kidogo mimi naamini tu, yani nitafanya kitu kikubwa kikubwa kizuri tu. Kila mmoja atasema kweli huyu jamaa kaamua kufanya kazi ya comedy.
Hivi juzi juzi tu hapa tumeona kuna movie ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Ni wabongo, by the way, na wewe ulikuwepo, unaongea Kihindi. Ile movie mpaka kuiandaa mlikuwa mmetarget kitu gani?
Alafu ziko clip mbili, yani kuna ile ambayo mmeiona mimi nilifanyaga zamani, ilikuwa ni 2014. Ushanielewa, katika hali ya kujitafuta kwamba saini gani ambayo itanipeleka mjini zaidi. Kwa hiyo ile ilikuwa tulikuwa tunatengeneza short clip za comedy zile katika mtindo ule kama wa Kihindi. Lakini kwa kile nilichokifanya miaka ya 2014 nimekuja kufurahi kuna watu wamekirudia mwaka 2021. Kwa hiyo nikaona ni kama muasisi wa kile kitu, ndio maana ukakuta tena kimerudiwa mtandaoni. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Ile ni full movie.
Ya, ile ilikuwa ni full movie, ilikuwa inaitwa Mohra. Ya, inaitwa Mohra.
Maudhui yake yakoje? Kwa sababu
Kihindi yale, ni maudhui ya Kihindi.
kwa hiyo Kihindi unakijua.
Sasa ndio katika hali ya kuungaunga, sio yani sisi tumefanya kama cover. Yani tulichokifanya ni kwamba tumechukua sinema za Kihindi, tumejikremisha yale maneno, alafu sisi tukawa tunaongea kupitia yale maneno. Ni kama movie cover, yani ni duniani watu wanafanya katika upande wa comedy. Kwa hiyo ni kama cover ya movie. Yani kwamba kwa mfuatiliaji wa movie ya Kihindi anajua huyu ni Sonshet anaongea, lakini kwenye kamera pale ananiona mimi. Kwa hiyo tayari ni comedy, yeye atacheka. Sio kwamba labda najua Kihindi. No, hapana, sijui Kihindi.
Okay. Kwa hiyo sasa issue kama hiyo, kwa sababu tuliona watu wameshusha comment nyingi kwenye zile clip, wakasema Bongo Movie sasa hii tunaenda mbele au tunarudi nyuma. Wewe kwa kweli unaionaje?
Yaani wasichokijua ile ni comedy. Kwa hiyo yani shida, kuna baadhi ya mashabiki kuna kuto kuelewa kwamba comedian unaruhusiwa kufanya kitu chochote ili mradi usivunje maadili. Yaani kama nitaweza kuchukua nyimbo ya msanii yoyote nikaiimba katika namna ninavyojua, tayari mimi ni comedy. Kwamba mtu yote akiangalia kile kitu kikimchekesha, dhumuni na engo ni kwamba nafanya kitu wewe ucheke. Kwa kikikuchekesha mimi tayari nimeshafanikiwa. Kwa hiyo ile ni comedy. Kwa hiyo mtu akijaji kwamba tunaenda mbele tunarudi nyuma, mimi nimepata DM kutoka India kwa Wahindi wenyewe, ile clip imefika mpaka India. Sio, umeshanielewa? Ndo swala natoa siri sasa, swala la management ndo tupo katika makubaliano ya mwisho mwisho wenyewe kwa kwenye mambo yao ya Kiingereza. Kuna uwezekano Mungu akinijalia nikaenda ni New Delhi, Delhi, sijui kuna mkoa unaitwa Delhi India, sijui umeshanielewa, kupitia clip hiyo hiyo, sio umeshafahamu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anakuja anadharau, lakini kuna kingine unafanya kinakupeleka international. Kwa hiyo leo hii hata akikaa Akshay akiniangalia mimi Mtanzania naongea Kihindi, lazima atataka kuona kwamba clip ni ya kwake, alafu naiongea mimi. Inamshawishi yeye kunitafuta kwamba huyu bwana ana kitu cha ziada, tunaweza tukafanya naye kitu. Wanaangalia na wewe ukubwa wako katika nchi yako. Kwa hiyo vitu kama vile tujitoe, yani comedian tusiwe wavivu wa kujitoa, mashabiki mtuelewe. Ilikuja challenge hapa ile ya kucheza ami tuko sita, sijui umeshaelewa. Mdogo wangu Dulavani akafanya ile, ikampa tuzo sijui wapi huko, wakamuita sijui wasanii gani. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo lazima tufate. Digital inataka platform gani, zinataka nini, zinataka nini. Tusiwe wavivu wa kuthubutu. Tukiwa tunajaribu jaribu tutajikuta sanaa yetu haiwezi kudumaa.
Okay, sasa hivi tunaona wasanii wengi wa vichekesho wanafanya stand up comedy. Wewe kwa kweli umelipa kipaumbele gani?
Mimi napiga miguu yote miwili. Hata tarehe 26 nina show ya stand up comedy Zanzibar, inaitwa Urojo Festival. Sijui umeshanielewa. Mwezi uliopita Christmas nilikuwa na show ya stand up comedy Songea, sijui umeshanielewa. Pia nina show ya stand up comedy Mbeya. Panaitwaje tunapoenda manager? Mbeya mjini, sijui umenielewa. Kwa hiyo labda tu hawakuniona katika hayo majukwaa yao ya huko Mlimani City na sehemu nyingine, lakini mimi ni msanii ambaye nimekamilika, yani nina full package, na stand up comedy, nacheza, nachekesha kawaida, drama, yani niko full, isipokuwa wanataka kutengeneza matabaka kwamba waonekane stand up comedy wengine hawa wengine. Lakini kwa sisi wasanii ambao tunafanya movie, kwenda kufanya stand up comedy ni rahisi, ila msanii wa stand up comedy kuja kufanya movie ni ngumu. Kwa hiyo sisi kama wakongwe wa hizi kazi, sisi tunafanya vitu vyote. Wakifika dau zuri, nishapigiwa simu kwa hizo show zao, hawafiki yani kile kiasi ambacho management yangu inataka. Wakifika kile kiasi ambacho timu yangu, management yangu inataka, wataniona. Alafu kwa sababu zile zinaruka live, nitafanya kitu, Tanzania itasimama, watu wanywe chai. Lakini tunapiga yani bila pressure.
Mwenyezi Mungu, utanikosa leo kiumbe wako, nitajinyonga ya Rabbi. Taifa litaingia hasara, taifa litapata msiba leo, itakuwa tanzia, tanzia leo, tanzia. Nje uwe tu nkaushe tu.
Yes, hopefully umepata vitu vingi sana kutoka kwa watu hawa wa movie wako kambini hapa leo. Nilikuwa moja kwa moja kutoka kitaani huku ndichi kabisa. Nini cha kufanya ni kimoja tu, kusubscribe hapo ili tuweze kwenda sambamba. Mimi naitwa Winnie Mari, nyuma kamera ni Mtubali Kisanga, official Kisanga kwenye akaunti yake ya Instagram pale, ukimfuata utakuwa umetisha.